Mara baada ya kuwasili uwanjani hapo, Mwambe alipokelewa na mwenyeji wake mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA, Bwana Richard Mayongela. TIC ni taasisi ya serikali ambayo imekuwa ikifanya juhudi za kuvutia wawekezaji wa ndani na wa nje ya nchi, na hivyo kukamilika kwa ujenzi wa uwanja huo kutasaidia kituo hicho kuongeza idadi ya wawekezaji kutokana na kuongezeka kwa usafiri wa anga kwa abiria wawekezaji nchini. Ujenzi wa uwanja huo wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere jengo la tatu Terminal 3 umekamilika kwa zaidi ya asilimia 82.
Uwanja wa ndege ni kituo cha kwanza mgeni kushuhudia hali ya nchi. Kwa hiyo tukiwa na kiwanja cha ndege kizuri, huduma zake zikiwa nzuri, awe ni mwekezaji, awe mfanyabiashara, awe ni mtalii au raia wa kawaida ambaye anahitaji huduma hizo, itamvutia na kuona mazingira sahihi ya nchi ambayo anaingia. Na sisi kama kituo cha uwekezaji ni jambo muhimu sana. Tunakuwa na wageni wengi sana. Kama tunavyofahamu kwamba kituo cha uwekezaji kazi yake kubwa ni kuhamasisha na kufanikisha uwekezaji wa Tanzania ndani ya nchi, lakini pia na wale wasio wa Tanzania wa nje ya nchi. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia sana, ni watumiaji wakubwa sana wa viwanja vya ndege na hususan kiwanja cha ndege cha Dar es Salaam. Kwa hiyo tuliona kwamba nitumie nafasi hii nije kuja kujionea mwenyewe hatua ambayo imefikiwa mpaka sasa ya ujenzi, lakini pia na namna ambavyo Terminal 3 imetengenezwa na mipango ambayo ipo ya kuweza kujipanga namna ya kutoa huduma ndani ya Terminal 3. Na kwa kweli nimeona juhudi ni kubwa sana. Mpaka sasa hivi nimeambiwa ukamilishaji wa ujenzi umefikia asilimia 82, na kufikia mwezi Mei mwaka 2019 natarajia mkandarasi atakabidhi kazi, na hii ni ushuhuda tosha kwamba ile miradi mikubwa ambayo wengine walikuwa wanasema kwa nchi yetu ya Tanzania hatuwezi, ni kwamba tunaweza. Nimefurahi sana kuona kwamba ndoto za Tanzania zinazidi kutimia.
Ujenzi huo ulioanza mwezi Juni mwaka 2013 na kutarajia kukamilika mwezi Mei mwaka 2019 unatumia zaidi ya shilingi bilioni 560, lengo likiwa ni kupanua shughuli za usafirishaji kwa njia ya anga.
Maanake unapokwenda nje kuvutia watalii kuja, unawaambia nchi yetu ina mazingira mazuri, ina amani, ina vivutio vingi vya kiutalii, lakini akitua tu pale, kama alivyosema mkurugenzi mtendaji, first impression, picha ya awali anayoipata anaona hii ni nchi ya hovyo kweli. Terminal 3 inakuja na mifumo bora ya kisasa ya usalama, ukaguzi. Kwa kweli ni jengo ambalo ni high tech, mifumo yake yote ni IT, ni ICT ndio imetawala hapa. Sasa maana yake nini? Tunaboresha zaidi huduma za usalama na ukaguzi katika viwanja vyetu vya ndege. Tuna changamoto za kiusalama duniani kote katika sekta ya usafiri wa anga. Kwa hiyo hili nalo kama mpaka, unajua viwanja vya ndege ni mipaka ya nchi. Kwa hiyo watu wanapoingia hapa lazima tuhakikishe kwamba wanaingia watu ambao ni salama kwa taifa letu, na watu wanaotoka hapa wanatoka bila kuwa na madhara, hawajihusishi na shughuli za kihalifu ama vile vile hawasababishi matukio ya kiuhalifu yatokee katika maeneo yetu. Eneo la airport linakusanya watu wengi, kwa hiyo usalama ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo jengo hili lina, pamoja na mifumo yake linatatua changamoto za kiusalama, lakini vile vile changamoto kama hizo nilizosema kwamba kuzuia uhalifu usitokee.
Jengo hilo jipya la tatu la uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere litahusisha ndege za kimataifa tu na litahudumia abiria milioni 6 kwa mwaka na abiria 2800 kwa saa kwa wanaoingia na kutoka nchini,